Sekta ya kilimo kama nilivyosema inaongoza kwa asilimia 85 kuajiriwa katika sekta hii ya kilimo ndani ya mkoa wa Katavi. Mabadiliko makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya katika sekta ya kilimo yameweza kuleta mafanikio katika mkoa wetu wa Katavi. Huduma za ugani zimeboreshwa, lakini upatikanaji wa mbolea umeboreshwa zaidi. Mwanzoni mkoa wa Katavi matumizi ya mbolea yalikuwa yako chini sana na wananchi walikuwa hawajui kabisa kama swala la kutumia mbolea ni swala la muhimu. Lakini tangu tumeanza kupata mbolea za ruzuku, basi tulikuwa tuna mbolea chini ya tani 10,000 matumizi yake, lakini sasa hivi tumekwenda mpaka tani zaidi ya 21,953 kwa wakulima zaidi ya 30,109 wanaotumia mbolea. Na kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais alizindua kiwanda cha mbolea juzi hapa Dodoma na ametuagiza kuhakikisha elimu inatolewa na wananchi wanaendelea kutumia mbolea. Tuna uhakika kabisa kwamba kwa jitihada hizi zote mkoa wa Katavi utaendelea kuwa mzalishaji mkubwa kabisa wa mazao ya chakula na mazao ya biashara katika nchi hii, kwa sababu mazingira yameendelea kuwekwa vizuri na yameendelea kuimarishwa. Lakini pia tukiacha swala la mbolea, tuna uimarishaji wa kilimo cha umwagiliaji katika mkoa wetu. Sasa hivi tuna miradi miwili mikubwa ya umwagiliaji ambayo inaendelea ndani ya mkoa, mradi wa Mwamkulu na mradi wa Kabage. Lakini tuna miradi mingine takribani 8 ipo katika hatua mbalimbali. Miradi minne iko kwenye hatua za ununuzi na miradi iliyobaki iko kwenye hatua za usanifu. Miradi hii itakapokwenda kutekelezwa yote itaendelea kuhakikisha wananchi na wakulima wa mkoa wa Katavi wanaendelea kulima kilimo cha umwagiliaji cha uhakika zaidi ambacho kitawezesha uzalishaji wa mazao. Lakini kama nilivyotangulia kueleza, tuna usalama mkubwa wa chakula ndani ya mkoa na nje ya mkoa, sababu tuna uwezo wa kuzalisha chakula na kupata ziada. Na tumeweza kuongeza uzalishaji wa mazao kutoka tani 990,000 kwa mwaka 2021 hadi tani 1,286,905 mwaka 2025. Hali inayotuhakikishia usalama wa chakula ndani ya mkoa, lakini pia kuweza kupata ziada ambayo tunaiuza kupitia pia masoko yaliyoboreshwa sana katika uongozi huu wa serikali ya awamu ya sita. Na moja kati ya masoko yaliyoboreshwa ni soko la kupata kituo cha uuzaji wa mazao na ununuaji wa mazao cha serikali cha NFRA ambacho kimekamilika na Mheshimiwa Rais alikizindua yeye mwenyewe mwaka 2024 Julai, na kwa kweli masoko na bei za mazao kwa wananchi wetu zimeimarika sana baada ya kituo hiki kuweza kuzinduliwa. Lakini masoko kupitia biashara mbalimbali za wafanyabiashara wa kati, wafanyabiashara wa ndani na wafanyabiashara wa nje yameimarika zaidi kwa sababu ya bei za serikali zinapopanda, maana yake hata bei hizi za watu binafsi zinapanda. Kwa hiyo haya yote ni maboresho makubwa ya miundombinu, lakini maboresho makubwa katika sekta ya kilimo ambayo yameendelea kuhakikisha mkoa wa Katavi unaendelea kuwa ghala la kuzalisha mazao ya chakula na mazao ya biashara na kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa mkoa wa mfano. Tuna pia sekta ya mifugo nayo imepata mafanikio makubwa. Nikitaja machache sana ni uanzishwaji wa viwanda katika mkoa wetu, kwa sababu tuna mifugo mingi lakini hatukuwa na kiwanda hata kimoja. Lakini sasa tuna viwanda vya uchakataji wa maziwa, viwanda vidogo takriban 4 na kiwanda cha kati kimoja cha MSS Fresh Milk ambao vinaendelea kuhakikishia wafugaji soko la maziwa ambayo kipindi cha nyuma yalikuwa mengine yanaharibika kwa sababu ya kukosa kuweza kuyafanyia processing. Lakini pia katika sekta hii ya mifugo tumefanikiwa kutenga maeneo kwa ajili ya ranchi za ufugaji kwa ajili ya kufanya ufugaji wa kisasa na kuepukana na ufugaji ambao ni wa kuhamahama. Lakini pia maboresho makubwa kwenye sekta hii yanaendelea na tumepata manufaa makubwa katika sekta hii. Nikija katika sekta ya maliasili, mkoa wetu wa Katavi ni moja kati ya mikoa ya Tanzania michache ambayo bado imefunikwa na uoto wa asili. Zaidi ya asilimia 50 ya mkoa imefunikwa na misitu ya asili, misitu mizuri ambayo tunaendelea kuitunza. Na kwa maana hiyo kwenye sekta hii ya maliasili pamoja na utalii tunajivunia sana kama mkoa wa Katavi kwa sababu tumefanikiwa kuendelea kutunza misitu, kuendelea kutunza utalii kupitia mbuga yetu ya Katavi National Park. Lakini tuna mapori mbalimbali ya akiba chini ya TAWA na yenyewe tumeendelea kutunza. Tuna misitu ya vijiji, misitu ya halmashauri, misitu chini ya TFS na kadhalika.
Na hili moja ya mambo makubwa kabisa tunayojivunia mkoa wa Katavi kama kinara katika nchi ya Tanzania chini ya uongozi huu wa serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni swala ya biashara ya carbon. Tumeweza kuwa mfano Tanzania hii tangu mwaka 2018 mpaka sasa mwaka 2025 tunaendelea, na halmashauri zote ndani ya Tanzania hii wanakuja kujifunza katika mkoa wa Katavi ndani ya halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Tumeweza kuendelea kufanya biashara hii ya carbon ambayo imeweza kutuingizia zaidi ya bilioni 25 tangu ilipoanza, na bilioni hizi 25, jambo la kwanza la kipaumbele kinachofanyika ni za kuendelea kutunza misitu ya asili ya vijiji ya halmashauri na kadhalika, ile misitu ambayo imeshaingia katika mikataba hii ya biashara ya carbon. Lakini pia miradi ya kijamii zaidi ya 200 imefanyika katika maeneo haya ya halmashauri ya Tanganyika. Kwa mfano miradi ya ujenzi wa shule, ujenzi wa madarasa, nyumba za walimu, nyumba za watendaji wa vijiji, ofisi za vijiji, lakini ujenzi wa madaraja katika maeneo ambayo yana changamoto hizo, ujenzi wa zahanati, ujenzi wa matundu ya vyoo, lakini na upatikanaji wa chakula shuleni kwa shule ambazo ziko katika eneo hili. Zaidi ya shule 16 zinatoa huduma ya chakula kwa wanafunzi kupitia fedha zinazopatikana kutokana na biashara ya carbon. Lakini kuna ajira ya walimu 20, ajira ya muda inayohakikisha kwamba shule zinakuwa na walimu wa kutosha na walimu wa masomo yote na wanalipwa kupitia fedha hizi za carbon.